Kesi ya kufungwa kanisa la Ufufuo na Uzima yaahirishwa hadi Julai 14 mwaka 2025, shauri la kikatiba kusikilizwa mchana. Shauri lililofunguliwa na bodi ya wadhamini la kanisa la Glory of Christ Tanzanian Church maarufu kwa jina la Kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Askofu Josephat Gwajima limeahirishwa kusikilizwa leo tarehe 11 Julai mwaka 2025 mpaka tena Julai 14 mwaka 2025. Bodi ya wadhamini inaiomba mahakama kutupilia mbali zuio la kanisa hilo kuendesha shughuli zake za kidini toka shauri hilo lilipofikishwa mahakamani hapo mbele ya Jaji Juliana Masabo. Kikwazo kikubwa kilichojitokeza ni barua husika ya kufuta usajili, ambapo barua iliyowasilishwa mahakamani kutoka kwa msajili ilikuwa na jina la Glory of Christ Church badala ya jina la Glory of Christ Tanzanian Church, jambo ambalo hata mawakili wa serikali waliita barua hiyo ni uzushi na haipo. Hata hivyo, wakili wa kanisa hilo, wakili Peter Kibatala, aliweza kuwasilisha vielelezo vipya na shauri hilo kupangiwa kusikilizwa leo. Hata hivyo, shauri hilo limeahirishwa mpaka siku ya Jumatatu, yani Julai 14 mwaka 2025 saa 8 kamili mchana. Akiongea kwa njia ya simu, wakili Kibatala amesema hiyo imetokana na mwingiliano wa shughuli mbalimbali za kimahakama. Namnukuu akisema, maana imeonekana ni busara iahirishwe mpaka siku ya Jumatatu ambapo mambo mengine yataendelea kuhusiana na shauri hilo, amesema Kibatala. Ikumbukwe pia kesi hiyo ilipaswa kusikilizwa Julai 8 mwaka 2025 na haikusikilizwa, huku wakili Kibatala akisema utaratibu huo ni wa kawaida. Kwa hiyo kama nilivyosema, tulipata taarifa na tukawafahamisha wateja wetu na sisi wenyewe tukachukua hatua za ziada. Kwa hiyo tutaendelea tena hiyo tarehe 14 mwezi wa 7 kama nilivyosema, aliongeza Peter Kibatala. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Kesi ya kufungwa kanisa la Ufufuo na Uzima yaahirishwa hadi Julai 14 mwaka 2025, shauri la kikatiba kusikilizwa mchana. Hii ni VOT Updates, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.